Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mambo vipi? Habari za leo, habari za wakati huu. I think yuko good kinoma noma. E bana, ile album ya Boy from Tandale yenye nyimbo kede kede bado inazidi kupasua maanga na kumibuka mjadala kwamba ulipata nafasi ya kusikiza nyimbo zilizo humo ndani ya hiyo album, halafu kavuta picha ya jinsi uzinduzi wake ulivyofanyika nchini Kenya katika kiwango cha juu, halafu ukilinganisha promo jinsi ambavyo inafanyika kwa umaskini, na ukija kuambiwa video ambazo ziko ndani zinazotegemewa kutoka hivi karibuni, utagundua kwa nini Diamond Platnumz anasema hakuna mtu wa kumshusha zaidi ya Mungu. Yani malengo, bunifu, kujituma, pia kufanya mapinduzi makubwa. Promo ya Diamond ilikuwa, lakini haikuwa kwa ile nguvu kubwa sana. Although alikuwa anatumia tu kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii na kwenye media za Kenya, za Tanzania ilikuwa ni kwa kiasi kidogo sana, na kule Kenya ndo alipa nguvu sana, na tulishuhudia ile wiki ya mwisho ya uzinduzi ndo mambo yakaenda fresh sana, tukawa tunamwona kwenye interview. Wadau wametupia jicho hilo na kuona kwamba of course nguvu ya usambazaji ama muziki ambao upo kwenye hiyo album ya Diamond unaenda mbali zaidi, na imekuja kuwashangaza watu wengi sana, lakini hilo limekugusia tu kwa sasa. Back on the business, tunaweza kusema utani ama drama au ni kitu halisi kabisa, inaweza kuwa sio utani, bado inaendelea kuhusiana na penzi kuvunjika kati ya Diamond pamoja na Zari the Boss Lady, Zarina Hassan all the way kutokea Uganda. Diamond aliposti kipande cha video kwenye Instagram yake, ni video ya wimbo wake ambao amemshirikisha Marion, African Beauty. Akawa kwenye caption ameandika please help me to tag all the African Beauty dot dot dot, hakika emoji fulani hivi, track number 10 African Beauty featuring at Omarion on A Boy from Tandale album video out now, click the link on my bio to get the album. Kwamba ili kupata album na nyimbo ambazo zipo humo na utaweza kuchoose na kununua wimbo huo, uende kwenye link ya mshikaji Diamond Baba Tifa. Sasa alikuwa anamaanisha kwamba nisaidie kuwatagi wale wote wanawake wazuri Afrika, yani at least hata moja basi mtagi. Watu wengi wamesanuka kutag account ambazo naamini hii ni ya mrembo African Beauty, anafaa kuitwa hivyo. So Queen underscore Hawaii, yeye nimemuona amemtagi Mange Kimambi underscore, anasema that is the African girls, I mean African Beauty. Haya bana, haina noma. Account moja I think ni ya Uganda, inatumia jina la Namaganda 256J, imeandika wow, dedication to Zari. Okay, haina noma. Haya, huyu Tatas underscore official ametagi account ya Coco underscore TZ. Sasa kijana wa Diamond ambaye yupo kwenye lebo ya WCB Harmonize, yeye alienda kwenye hiyo post ya Diamond na kucomment kama ifuatavyo. Akamtagi Wema Sepetu, akaweka alama za kushangaa tatu, one piece in town, hashtag African Beauty, akaweka emoji ya kucheka hivi. So yeye anamzungumzia Wema Sepetu kwamba ndiye African Beauty. Watu wamekuja na utani kwamba Uncle Rajabu Italy sawa, ila kwa Madiba sidhani. Yani kule kwa Madiba si alikuwa anaishi Zari, so kule hakuna watu wanamfagilia nani? Wanamfagilia Wema. Kuna mshikaji mmoja anatumia account ya Amina Moifanje amecomment na kuandika Harmonize mnafiki, yani hakubaliani na maamuzi ya Harmonize. Of course Diamond alitoa option, unajua maamuzi ya mtu huwezi kuyajaji, lakini design kama Harmonize ameambulia matusi hivi, Harmonize ameambulia mapovu hivi. Sasa kuna huyu mshikaji amebonge moja, amedondosha bonge moja la comment, anatumia account ya Lina Huban 7. Kwa kweli Diamond, kuwa makini kwenye mahusiano yako na kumbuka Zari kitu alichokufanyia hamna mwanamke angeweza kufanyia kwa wakati ule. We mwenyewe unasema kakuzalia dume na mwali. Da, inauma sana, jitoe kwa kweli, muombe msamaha. Yeye anamkubali sana Zari. Mwingine amecomment Zari the boss lady. Mshikaji anatumia yeye account ya Tunda Mwaura 1 amemtagi Harmonize underscore TZ na kucheka haha. So bado anacheka na comment ya Harmonize kwamba only one beautiful in Africa is Wema Sepetu. Watu comment nyingi ni Zari, Wema, Zari, mwingine ameandika Hamisa Mobetto, lakini unaweza kusema Harmonize ameambulia povu kwenye posti ya Diamond. Na tayari watu ukiangalia kwenye Instagram account mbalimbali wameshaanza kuedit. Upande mmoja wamemweka Harmonize, upande wa pili wameweka picha ambayo Diamond alishawahi kupiga na Wema Sepetu, na chini yake ndo anaweka ile post ya Diamond. So anaonekana Harmonize anaikubali sana hii couple ya hawa wenetu kitambo sana. Ndo watu wengine wameedit na kuweka picha ya Zari then Wema. Zari alipokuwa kwenye interview kule BBC tunakumbuka alipofanyiwa interview na Mariam Omari, alikuwa kuna sehemu fulani hivi kama anataka kulia, then wameweka sasa Hiyo wanaonekana kumjoki Zari na kumpa shavu sana Wema Sepetu. Lakini hapo pia niliona kwenye post ya Diamond, mama underscore Dangote, Bisandra alienda na kulike. So watu wengi wamehusika na hiyo, lakini fahamu hiyo kwa sasa na kuacha nayo. Mimi naitwa Hamad Rashid on Instagram and Twitter, get my story through Hamad Rashid underscore HD, always on Facebook Hamad Rashid HD.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.